Bana, unachokishuhudia hapo ni mazoezi ya klabu ya Simba. Haya ni mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Raja Casablanca katika mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambao utakuwa mchezo wa pili kwa upande wa Simba, lakini pia mchezo wa pili kwa Raja Casablanca, ambapo Simba walipoteza ugenini kwa kufungwa goli 1-0. Na hii leo wanajichanga karata zao za mwisho ili kocha Mgunda pamoja na kocha Robertinho waweze kuona wapi ambapo wanapaswa kurekebisha zaidi katika kujiandaa katika mchezo huyo. Huyo ni kocha Mgunda akiwa na Jonas Mkude ambaye maelezo mawili matatu kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa. Lakini kubwa zaidi katika uwanja huu leo wapo mashabiki wa klabu ya Simba ambao baadhi wamejitokeza wakishangilia mwanzo mwisho. Kama unavyoona upande wangu wa kushoto wapo ni hao wanaendeleza burudani zao wakiimba nyimbo zao Simba tupeleke robo finali. Na kwa maelezo ya afisa habari au meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali alisema upande huu ambao una chini ya TV pale, skrini kubwa kabisa ya uwanja, ndipo ambapo mashabiki watakaa upande ule kwa ajili ya kushangilia. Wale wenye nguvu na uwezo wa kushangilia watakuwepo upande ule ili waweze kuisupport timu yao kwa kushangilia mwanzo mwisho, non stop, kushangilia huko bila kusimama wala kusubiri. Lakini ndani ya uwanja kama unavyoona kwenye picha hapa, uwanja wa Benjamin Mkapa asubuhi ya leo, J5 tupo hapa kukuonyesha, kukujuza kile chote kinachoendelea hasa katika mazoezi haya ya klabu ya Simba ambayo yanafanyika hapa muda huu. Na nikwambie tu kwamba haya ni majira, ni mapema kabisa asubuhi ya leo, wanaendelea kujiandaa na maandalizi awali kabisa kabla ya mchezo wa kesho. Na majira ya saa 12 za jioni pia Raja Casablanca ambao ni wageni wa mchezo huu kwa kesho watakuwa na mazoezi yao hapa. Lakini pia nikukumbushe tu, baada ya mazoezi haya tutapata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu ya Simba. Kama ni kocha Juma Mgunda au Robertinho mwenyewe watachagua na wenyewe, lakini bila shaka atakuwa ni Robertinho ambaye ataongelea mchezo wa kesho. Lakini jioni tena tutakuletea kocha wa Raja Casablanca tupate kusikia kutoka kwake, naye ana lipi la kuzungumza kuelekea maandalizi yao katika mchezo wa kesho kabla haijafika siku yenyewe. Wachezaji ndio kama hivyo unavyoona mtazamaji, wana hali ya juu kabisa kabisa. Inonga huyo bwana mzee wa tackling, master tackling huyo, kidogo anasumbua sumbua kwa namna yake, na ndivyo yupo hapo naye amejitokeza, na nikwambie tu kwamba kikosi kizima kipo hapa. Katika mchezo wa kesho atakosekana Sadio Kanouté, mchezaji pekee ambaye ana kadi tatu za njano, na hii ni baada ya mchezo uliopita kupata kadi moja ya njano, lakini zikahesabiwa na kadi mbili za nyuma ambazo alizipata kwenye hatua ya mtoano kabisa awali, kabla ya kuingia hatua ya makundi. Mimi naitwa Mesto Eliud, nikujuze tu kwamba nipo na wewe mwanzo mwisho kuanzia sasa mpaka pale baadaye, na baada ya mazoezi haya tutasikiliza makocha. Baada ya kumsikiliza kocha wa Simba tutafunga safari moja kwa moja leo uwanja wa maeneo ya Temeke leo, maeneo ya wilaya ya Temeke, hamasa zitahamia upande ule na mashabiki wote mbalimbali wa klabu hiyo watasindikizana kutoka hapa mpaka kule, lakini pia kuungana na mashabiki wenzao wa wilaya ya Temeke kama Tanzania Mbagala wapi. Lakini kukumbusha tu kwamba hiki ndicho kinachoendelea hapa na hamasa zinaendelea kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Yanga ambao nao wamezindua jana, wakati Simba amezindua juzi. Lakini pia upande wa magolikipa nao wanaendelea kujifua kule upande wa pembeni, kina Shimanola, kina Beno Kakolanya wote wakijipima wakijifua kabisa, katika kuhakikisha kwamba lango lao linaendelea kubaki salama, japo katika mchezo wa kwanza wa hatua hii ya makundi waliweza kufunga goli moja, kwa maana yao tayari wameruhusu nyavu zao kuweza kutikiswa, lakini wanaendelea kujifua kujiweka sawa wasije karudia makosa ambayo yalifanyika katika mchezo wa kwanza. Na hivi ndivyo ambavyo naona. Na katika mchezo ule kulikuwa patikana penalti ambayo Aishi Manula alifanikiwa kuisave, na hii inaonekana kuonyesha umahiri kabisa wa walinda milango na namna ambavyo mazoezi haya yamekuwa na tija kwao kuweza kujifua zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Sasa hivi ndio tumemalizia hapa mazoezi ya madogo madogo, lakini nikwambie tu kwamba sasa hivi kinachoendelea naenda kuzungumza na makocha wa pande zote mbili, upande wa Simba Robertinho, tuweze kumsikia kutoka kwake yeye ana lipi la kusema katika maandalizi haya ya timu hii. Mimi naitwa Mesto Eliud, twende pamoja.